Mimi nasema Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama hutaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto hutaki. Si ndio? Si iko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Wangapi wanasema wasitenganishwe? Na tunasema, na rais anajua, mimi ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto. Kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama mkuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mngepigia President William Ruto? Mngempigia? Mngempigia? Rais, tafadhali, wewe ni ndugu yetu. Wewe wa Meru walikupenda, Wakikuyu walikupenda, Waembu walikupenda. Hiyo rais, barabara watu wanakupeleka watakupotosa. Hiyo barabara rais, wadani wako vijana wachanga, wewe unakaa hapo na vijana hawaelewi watu ya Mlima Kenya. Hiyo barabara rais wanakupeleka watafanya wewe ukosane na hii watu ya Mlima Kenya, si ndio? Si ndio? Mimi nauliza Wameru, hii serikali ya UDA wakifukuza Rigathi Gachagua, mtakuwa na biashara na hiyo serikali tena? Mtakuwa na biashara? Si maneno itaisha hapo? Wacha tuseme ukweli. Mimi ndio mwakilishi wenyu kwa hii serikali. Sasa ukifukuza Rigathi Gachagua, umefukuza watu ya Mlima Kenya. Siko namna hiyo? Andũ a Meru no mwitikire? No mwitikire? Sisi tunamuuliza rais kwa heshima, kama Rigathi Gachagua naibu wako amefanya makosa, kuja hapa uambie wa Meru makosa yake ni gani? Si ndio? Si ndio? Hii wajumbe wenu mumewatuma wanifukuza kazi, na yule atajaribu, mtafanya nini naye? Eh? Ile mjumbe atashiriki kunifukuza, mtafanya nini naye? Eh? Mnanituma na ripoti gani kwa hawa? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Niwaambie wajari? Wangapi wanasema wajumbe wa hapa Meru hawajatumwa na mtu yeyote kufukuza Rigathi Gachagua kwa kazi? Si ndio? Sasa mimi nauliza, hii serikali tulipata na shida mingi. Rais aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe. Yeye aliahidi wa Kenya ya kwamba yeye hatakubali naibu wake ateswe vile yeye aliteswa. Rais alisema, hakusema? Mlimsikia hamkumsikia? Mnamwambia rais aje? Eh? Mnamwambia rais aje? Eh? Wangapi wanasema kama rais ako na shida na Rigathi Gachagua afike hapa Meru mwenyewe aseme? Eh? Si ndio? Afike hapa Meru ase? Mimi nilichaguliwa na wananchi. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Eh? Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tuomie. Tuomie. Mimi nimalizie nikisema kende mwere andũ aitũ, andũ aya matitũĩ wega. Eh? Matitũĩ we? Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Nĩtiguo? Na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ? Na mimi nauliza Mheshimiwa Rais kwa heshima, usikubali kuchafua serikali yako. Usikubali kudanganywa na vijana wale wamekuzunguka ati ukuje ufukuze naibu wa rais ambaye ako na wafuasi mamilioni ya watu. Wewe rais ukikubali hiyo, Utakosana na watu milioni 7 ya Mount Kenya. Kweli ama uongo? Ati wanamwambia rais ati Rigathi Gachagua akifukuzwa watu ya Mlima Kenya watasahau, miaka 3 watakuwa wamesahau. Eh? Si ndio wanamdanganya? Ati hii watu ya Mount Kenya ni watu ya biashara, hata ukifukuza Gachagua uweke mwingine, baada ya miaka 3 watasahau, watakupatia kura. Ni uongo si uongo? Nyinyi kuna kitu mnaweza sahau? Mnaweza sahau? No mũriganĩrwo? Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Rais, tulikutendea mema kama watu ya Mlima Kenya. Ulipe uzuri na uzu na upe watu hawa heshima ya mlima. Hawa watu ya mlima watajichagulia kiongozi yao. Nimeona wajumbe ya Rift Valley wakisema ati wanataka kuondoa waweke mwingine. Hawa hawezi chagulia sisi kiongozi wetu. Watu ya mlima ndio wanajua kiongozi wa. Tumekubaliana watu ya Meru na Embu na Kikuyu hatuwezi gawanywa. Wangapi wanasema hatuwezi gawanywa? Na mimi niwaambie, nyinyi mnapanga hiyo maneno, sisi hapana wajinga. Walitaka wapiganishe mimi, wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndindi, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga, sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliiona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu. Hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka, tumechanuka.